Sasa huu ni mwendelezo wa movie yetu inamhusu bosi mmoja aliyejikuta anaingia matatani baada ya kulala na dada wa kazi bila yeye mwenyewe kutegemea. Hasa kama hujatazama episode ya kwanza, movie yetu ipo hapa hapa kwenye chaneli yetu. Okay, twende sawa. Hatimaye bidada anafika kwa bosi wake ili amweleze kuwa na ujauzito, ndipo anakaribishwa na kuingia moja kwa moja mpaka ndani. Lakini mpenzi wa bosi anamuuliza bidada kwamba kwa nini ulifukuzwa kazi? Lakini bidada Laundi anasema hapa tujaja kuulizia kazi wala hatujaja kusuluhisha masuala ya kazi, hapa tumekuja kwa jambo lingine kabisa. Lakini wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla bosi anafika na bidada anamwambia bosi kwamba anahitaji tuongee private, lakini mpenzi wake hataki kabisa kusikia swala hilo na kusema kwamba ongea chochote kile ambacho unajisikia hapa hapa, hamna mambo ya private wala nini. Kwa sababu binti alikuwa muoga sana kuongea jambo hilo, ndipo anabaki kimya. Lakini ile binti kabla hajaongea chochote kile, ndipo dada yake anadandia na kusema kwamba tumekuja hapa kwa sababu mdogo wangu ana ujauzito wako, hivyo tunataka tujue namna ya kulea kiumbe kilichopo tumboni. Lakini mamake na mshikaji anasikia kila kitu kinachoendelea, ndipo anakuja na kuuliza nani mwenye ujauzito, lakini mshikaji ajibu chochote kile, anakaa kimya. Ndipo mke wake anakuja na kumnasa kofi na kumwambia kuwa niambie chochote kile kinachoendelea, lakini mshikaji ajibu kitu chochote kile, anakaa kimya. Ndipo bidada anaamua kuondoka ndani humo, lakini bidada akiwa anatoka nje, naye mshikaji anamfuata bidada, lakini mamake anamwambia mshikaji kwamba naomba urudi nyumbani, achana kabisa na huyo dada. Ndipo jamaa anasikia kauli ya mama yake na anarudi ndani huku akiwa na kinyongo sana. Na ndipo bi mkubwa anamwambia mwanaye kwamba hutakiwi kabisa kukataa mtoto kwa sababu huyo kwako ni mtoto, lakini kwangu ndiye mjukuu wangu wa kwanza, hivyo hutakiwi kabisa kukataa mtoto. Lakini mshikaji akaendelea kuleta ubishi, ndipo anasema kwamba inabidi twende hospitali ili tupate mwafaka, huyu mtoto ni wangu au sio wangu, na endapo mtoto atakuwa wangu, hivyo itabidi mkamlee mpaka pale atakapokuwa ndio nitakuja kumchukua. Lakini dada wa binti hilo swala kubaliana nalo kabisa, ndipo anamwambia kwamba huyu mtoto ni wako, hivyo inabidi uwajibike kumhudumia. Lakini nabii mkubwa anakazia na kusema kwamba inabidi uwajibike kumhudumia mtoto huyu kwa sababu huyu ni damu yako, na pia mpaka ulikuwa unafanya hicho kitendo ulikuwa unajua kabisa kwamba kuna mimba, hivyo hili ni jukumu lako, hutakiwi kabisa kukwepa majukumu. Na baada ya mazungumzo, binti anarudi moja kwa moja mpaka nyumbani akiwa na dada yake. Lakini ila anafika nyumbani, dada yake anamshauri kuwa inabidi uende kule kule kwa mshikaji aliyekupatia ujauzito, maana hapa nyumbani utateseka sana, na ukizingatia kwamba mimi nashinda sana kazini, hivyo ni bora ukarudi kule kule kwa mshikaji, hata kama hakukubali wewe rudi tu, mimi naamini jamaa atakupokea. Ndipo binti anaondoka na kwenda moja kwa moja mpaka kwa mshikaji. Lakini huku upande wa pili mshikaji ameondoka na kwenda moja kwa moja kwa mpenzi wake ili amuombe msamaha, lakini ila anafika pale mpenzi wake anaonekana kuwa na hasira sana, ndipo anamwambia kwamba mimi sitoweza kukusamehe, hivyo naomba uondoke kabisa ndani humu. Ndipo mshikaji kinyonge sana anaondoka nyumbani kwa mpenzi wake. Lakini binti baada ya kufika nyumbani kwa mshikaji anakaribishwa na bi mkubwa, na bi mkubwa anamwambia karibu sana, hivi jisikie upo nyumbani, lakini cha msingi ambacho natakiwa kufanya inabidi umpelekee mshikaji msosi, kwa sababu mshikaji ajara tangu muda mrefu sana, hivyo naamini ukimpelekea jamaa atafurahi sana endapo atakula chakula chako. Na ndipo bidada anaamini maneno ya mama huyu, ndipo anampelekea chakula mshikaji. Lakini anaingia ndani, jamaa anamwambia kwamba naomba utoke mara moja, sitaki kabisa kukuona. Na binti akiendelea kumsisitizia jamaa huku anamuomba msamaha kwa yote yale yaliyotokea, lakini jamaa hataki kusikia hata mara moja. Na ndipo bi mkubwa anaenda ndani baada ya kusikia malumbano na kumuuliza mshikaji nini kinachoendelea, na jamaa anamwambia mimi simhitaji kabisa huyu binti nyumbani kwangu, hivyo naomba aondoke kabisa. Lakini mama yake anamsisitizia kwamba hutakiwi kumchukia huyu binti hata kidogo, inabidi msaidiane ili mlee kiumbe kilichopo tumboni. Lakini mshikaji ajibu chochote kile, na bi mkubwa anaamua kuondoka. Lakini jamaa akaendelea kuwaza, anaona hawezi kabisa kuishi na dada huyu licha ya kwamba amempatia ujauzito, hivyo anatoka na kwenda moja kwa moja mpaka kwa mpenzi wake. Na baada ya kufika kwa mpenzi wake anaanza kumuomba msamaha, lakini laundi mpenzi wake analainika na kumsamehe mshikaji. Lakini huku nyumbani kwa bibie, bibie amekuwa akiumia sana, ndipo anampigia dadake simu na kumwambia kwamba hapa nyumbani jamaa ananichukia sana, sidhani kama nitaweza kukaa na huyu mshikaji, maana huyu jamaa ananichukia vibaya mno. Lakini dadake anasema usijali wala nini, tutaangalia namna ya kumuingia ili mshikaji akuelewe. Lakini akiwa anaendelea na mazungumzo, ghafla bi mkubwa anakuja na bidada anakata simu, na binti anamwambia bi mkubwa kwamba anaomba ruhusa, anahitaji kuondoka, kuna mahali anaenda, lakini anarudi muda si mrefu. Bi mkubwa anamruhusu na kumwambia kwamba uwahi kurudi. Lakini kabla hajaondoka, binti kuna mavazi alikuwa amevaa ili aende kumuonyesha bi mkubwa, na bi mkubwa anamsifia sana na kusema kwamba hayo mavazi yamekutoa vizuri sana. Lakini binti na bi mkubwa akiendelea na mazungumzo, ndipo mshikaji naye anaingia na bi mkubwa anamchokonoa mwanaye kwa kumwambia kwamba mpenzi wako amependeza sana, lakini hutaki kabisa kumsifia. Lakini jamaa ajibu chochote kile, kisha anaingia ndani. Lakini bi mkubwa naye anamfuata kijana wake moja kwa moja mpaka chumbani ili aweze kuongea naye kama mshikaji anaweza kumkubali binti huyu. Lakini mshikaji kama kawaida yake anakaa kimya, na bi mkubwa anamsisitizia na kusema kuwa hata kama unakaa kimya, lakini kuwa makini, kwa sababu hayo yote umeyataka wewe mwenyewe. Sasa siku ikapita na leo bi mkubwa anaondoka, lakini kabla hajaondoka anamwaga binti na kusema kwamba ubaki salama, lakini pia uwe makini sana kumlinda mtoto aliyoko tumboni. Ndipo bidada anasikiza maneno hayo na bi mkubwa anaondoka. Lakini mshikaji leo hii pia ameenda moja kwa moja mpaka kwa mpenzi wake ili aweze kumzungumza, lakini baada ya kufika pale mpenzi wake anasema kwamba nina shida na pesa nyingi sana, lakini jamaa anasema kwa sasa sina hela, ila nitakupatia. Na baada ya mazungumzo hayo jamaa anarudi moja kwa moja mpaka nyumbani.
Lakini jamaa baada ya kufika home anakutana na binti na bibi anaanza kumletea mitego akiamini kwamba mshikaji anaweza kapagawa. Ndipo mshikaji anamwambia bibi, naomba uondoke mara moja, maana anaweza nikakuchakaza vibaya mno. Ndipo sababu dada alikuwa anamuogopa sana mshikaji, ndipo bidada anakaa pembeni na binti anaonekana kuumia sana kwa sababu haamini kabisa kwamba huyu mshikaji ampendi kiasi hichi. Hasa baada ya siku kupita, leo binti anakuja na njia mpya akiamini kwamba atamteka mshikaji kwa sababu mshikaji ni mtu anayependa sana mpira. Hivyo bibi anakuja na kuanza kushangilia timu ambayo mshikaji anashangilia, na jamaa alifurahi sana baada ya kuona yeye na binti wote wanashangilia timu moja. Lakini baada ya mpira kuisha, ndipo mshikaji anamwaga bibie na kusema kwamba anaenda kulala, hivyo wataonana kesho. Na bibie alifurahi sana baada ya kuona kwamba lengo lake linaweza kutimia, kwa sababu tangu aanze kukaa na mshikaji, mshikaji hajawahi kumuonyesha tabasamu kabisa binti huyu. Lakini leo binti anajiona kama ni mtu mwenye thamani sana mbele ya mshikaji. Lakini binti hakukata tamaa, na siku nyingine tena wakiwa wanaangalia mpira, ndipo binti anakuja na kumwambia mshikaji kwamba nimekuandalia zawadi, na binti akaenda moja kwa moja mpaka kuchukua zawadi. Lakini hizo zawadi ilikuwa ni jezi ya timu ambazo mshikaji anashabikia, na mshikaji alifurahi sana baada ya kupewa jezi hizo na binti huyu. Na ndipo mshikaji anamkumbatia binti kwa mara ya kwanza, na binti anafurahi sana kukumbatiwa na mshikaji kwa sababu anaona kabisa plani yake inaenda kufanya kazi. Na ndipo mwamba anamwambia binti kwamba naomba tuachane na yote yaliyopita, tuanze maisha mapya, hivyo naomba unisamehe. Ndipo binti anamsamehe mshikaji na mshikaji anaondoka. Lakini leo hii mshikaji akiwa kazini, ghafla anapokea simu kutoka kwa mpenzi wake, mpenzi wake akisema kwamba inabidi waonane. Ndipo mshikaji anatoka na kwenda moja kwa moja mpaka anakoishi bidada. Na baada ya kufika kwa mpenzi wake, mshikaji anaonekana yupo tofauti kabisa ukilinganisha na siku zingine, na mpenzi wake anauliza nini shida, na ndipo mshikaji anafunguka na kusema kwamba mimi siwezi kuendelea na mahusiano na wewe, hivyo naomba tuachane. Ndipo bidada anaumia sana baada ya kusikia maneno yale na kuuliza, au ni yule binti ambaye umempatia ujauzito ndio nakupa kiburi hiki mpaka unakuja kuniambia kwamba tuachane? Mshikaji ajibu chochote kile, anaondoka. Na mwamba anarudi mpaka home, lakini raundi hii binti anaonekana akielewana kinoma noma na mwamba, na mwamba anamwambia kwamba inabidi twende tukapate dina, na ndipo anatoka na kwenda kupata dina. Lakini wakiendelea kupata dina, kati ya mshikaji na binti penzi linaonekana likikolea sana, jambo ambalo binti hakutegemea kabisa kwamba siku moja mambo yatakuja kunyoka kiasi hiki. Na mshikaji ndipo anamlisha bibie na mapenzi yanaendelea kama kawaida, na baada ya kupata msosi huo ndipo anarudi nyumbani. Lakini siku ikapita, lakini mshikaji pia akiwa ofisini, ndipo mpenzi wake anampigia simu na kumwambia kwamba anamuomba aende tena nyumbani wakazungumze. Ndipo jamaa anatoka na kwenda moja kwa moja nyumbani, lakini wakiendelea na mazungumzo, mshikaji anaonekana akiwa na mudi ile ile mbaya kwamba yeye hataki kabisa mahusiano na binti, na ndipo anamwambia ukweli kwamba mimi siwezi kuendelea na wewe, na binti haamini kabisa kinachoendelea, maana alikuwa anajua kwamba mshikaji aweze kampenda kabisa binti yule zaidi yake. Na akiwa anaendelea na mazungumzo, ghafla kuna mlango unagongwa na binti anaenda kufungua mlango huo, lakini ile anafungua mlango kuna mshikaji anaingia akiwa ameongozana na watoto, na watoto wanafurahi sana baada ya kumuona bibie. Ndipo mshikaji anauliza huyu ni nani, na bibie anakaa kimya. Ndipo jamaa anajitambulisha na kusema kwamba mimi ndio mume wa huyu bibie na hawa ndio watoto wangu, kiufupi hii ni familia yangu. Na jamaa anaumia sana baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa mshikaji, sababu bibie alimdanganya kwamba hana mtu yoyote yule wala hana familia. Lakini jamaa kutaka kubishana, ndipo akaondoka na kurudi moja kwa moja mpaka nyumbani. Lakini baada ya kufika nyumbani, leo hii jambo limekuwa la kushangaza sana, na binti anafurahi sana kwa sababu hili jambo hakutegemea kabisa. Maana jamaa baada ya kufika nyumbani alimuita bidada na bidada akaja, ndipo mshikaji akamvisha pete. Hivyo ndoto ya binti ikawa imetimia kuolewa na mshikaji, licha ya kwamba alikuwa amepitia mateso sana kipindi cha nyuma. Sasa na movie yetu inakuonyeshia hapa, hivyo usahau kusubscribe, kulike na kuniachia comment yako hapo chini. Asante.